Kuna nuru gizani. Kuna nuru gizani.
Shida gani?
Nasumbuliwa na uzazi.
Ulikuwa unasumbuliwa na uzazi.
Ndiyo.
Bwana amekufungua leo. Baba waweza.
Kuna nuru gizani.
Mimi macho yananipa shida.
Macho yana shida.
Macho yananipa shida, alafu kichwa kinawaka moto sana sehemu hii kuja hivi.
Kuna nuru gizani.
Ilikuwa linaniuma.
Saizi unajisikiaje?
Sasa hivi najisikia vizuri.
Baba waweza uzima ulioweka ndani ya binti huyu na kusiutunze katika jina la Yesu. Amen.
Teketeza Bwana, teketeza sasa, teketeza sasa, teketeza sasa, teketeza sasa, teketeza aliyeng'ang'ania kwenye kichwa hiki, aliyeng'ang'ania kwenye kichwa.
Kuna nuru gizani ni kipindi cha mtumishi wa Mungu Askofu Laurent Magike wa huduma ya Living Water International Ministry. Kupitia kipindi hiki utajifunza namna ya kumpokea Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yako, kuijua njia sahihi ya wokovu. Kupitia kipindi hiki utabadili maisha yako. Watu wengi wamefunguliwa na vifungo walivyofungwa na wachawi na waganga, majini na mapepo. Ni kipindi kinachoongozwa na mtumishi wa Mungu anayetumiwa na Mungu kwa ishara, miujiza na matendo makuu, Askofu Laurent Magike wa huduma ya Living Water International Ministry yenye makao yake makuu Kiseke A jijini Mwanza, Tanzania. Kuna nuru gizani, there is a light in the darkness. Kwa msaada zaidi wasiliana nasi kwa namba 0767382585 au tembelea kwenye ukurasa wa Facebook Laurent Magike, Instagram Bishop Magike, YouTube Living Water Plus.
Nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana anapendeza. Nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana anapendeza. Maisha yangu.
Somo letu mchana leo. Je, mnamlipa Bwana hivi? Sema, je, mnamlipa Bwana hivi? Usikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema usikate tamaa. Ikiwa wewe umeokoka, Mungu aliye hai, aliyekuokoa, aliyemwaga damu yake msalabani kwa kumtoa mwanawe wa pekee Yesu Kristo, anasema anayajua mawazo anayotuwazia ni mawazo ya amani, ni mawazo mema, si ya mabaya. Anatuwazia kutupa tumaini siku zetu za mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla uiage hii dunia, kabla uondoke katika dunia hii, yako matumaini ambayo Mungu anakuwazia, yako mawazo mazuri ambayo Mungu ameyapanga. Hata kama wewe huyajui vizuri, lakini fungua macho yako, msikilize Bwana. Anasema yako mawazo yaliyo mema ya kukupa tumaini siku zako za mwisho. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Toka mwanzo kabisa Biblia inasema Mungu alipomuumba mwanadamu akambarikia. He blessed them. Akamwambia, enenda ukazaane na kuongezeka, ukaijaze nchi, ukatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiendacho juu ya uso, kila kitambacho na kila kiendacho juu ya nchi. Mungu toka mwanzo alikuwa na mpango wa kubariki mwanadamu aliyemuumba kwa mfano wake. Angalia kitabu cha Mwanzo. Angalia Mwanzo. Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa 26 mpaka 31. Mwanzo moja. Mwanzo moja mstari wa 26 mpaka 31. Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa 26 mpaka 31. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na mnyama wa nchi yote pia, Na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Sema Mungu akawabarikia. Piga kelele, sema Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu yatakuwa ndicho chakula chenu, na chakula cha kila mnyama wa nchi, na cha kila ndege wa angani, na cha kila kitu kitambacho juu ya nchi chenye uhai. Majani yote ya miche ndiyo chakula chenu. Ndiyo chakula chenu. Ikawa hivyo. Mungu akaona kila kitu alichokifanya, tazama, ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 28 anasema Mungu akawabarikia. Mungu akawabarikia. That it was at the beginning. God, he planned to bless his people from the beginning. Ilikuwa ni mpango wa Mungu kabisa, na ndivyo alivyopanga toka mwanzo. Alipomuumba mwanadamu, alikuwa amemkusudia mwanadamu kuwa mbarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hatuoni viumbe vingine nasema akawabarikia akawabarikia, lakini mwanadamu alipoumbwa, Biblia inasema Mungu akambarikia. Akamwambiaje? Akamwambia, enendeni mkazaane mkaongezeke na kuijaza nini? Nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukapewa mandate ya kuzaana na kuongezeka. Mwanadamu katika asili yake ni mtu, ni kiumbe ambaye amebarikiwa kuongezeka. Sema kuongezeka. To multiply. To multiply. Tumebarikiwa ili kuongezeka. Chochote kile unachokifanya kimeshabarikiwa na Mungu. Maadamu wewe ni mwanadamu, umebarikiwa baraka za kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukianzisha biashara, biashara hiyo inapaswa kufanya nini? Kuongezeka. Ukianzisha kazi fulani, kazi hiyo inatakiwa kufanya nini? Kuongezeka. Ukianzisha kampuni, kampuni hilo linatakiwa kufanya nini? Kuongezeka. Na hiyo hatuitafuti sasa hivi. Toka mwanzo Mungu alipomuumba mwanadamu akambarikia, akamwambia enendeni mkazaane na kuongezeka na kuijaza nini? Nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni mpango tu na mawazo ya kishetani ambayo hatimaye wameleta madawa kwamba watu wasiweze kuzaana. Unazaana hivyo utawalisha nini? Kwani uliwaumba wewe? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ambariki sana Mheshimiwa Rais, amekataa kabisa vitu vya namna katika taifa hili. Akasema jamani, wenyewe kama mnazaana nyewe muendelee kuzaana, ni heri tuishike neno la Mungu.
Pigia Bwana Yesu makofi kwa ajili ya Mheshimiwa Rais. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Akasema wewe kama unazaana wewe endelea kufanya nini? Zaa. Na akapiga marufuku matangazo yote hayo ya kizungu kwenye redio, sijui mpango wa uzazi, futa kabisa. Ruhusiwi tena kupiga kwenye redio tangazo la mpango wa uzazi, kwa sababu tangazo kama hilo linakiuka mapenzi ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni wa kuzaana na kuongezeka na kuijaza nchi. Ni hofu zako wewe tu ndio ambazo zinakuangamiza, kusema nikizaa watoto wengi watakula nini? Sisi tulizaliwa tulikuwa watoto 10 na tulikuwa wote tulikula nini? Tulikula na kunywa mpaka tukakuwa hapa, na sasa tunakuhubiria. Na sembuse sasa hivi ambapo uchumi na sayansi imeendelea namna hii, zaeni mkaongezeke na kuijaza nchi. Haleluya, haleluya.
Wakati mwingine shetani ni wa ajabu sana, kwa sababu huenda lile yai ambalo litakuwa la baraka katika dunia. Mimi nilikuwa mtoto wa 9 katika tumbo la mama, kwa hiyo maana angezaa watoto watatu, basi msingekuwa na mhubiri huyu leo. Si ndio?
Yai la tisa ndio lilipotokea,
Kakatokea kama kabwana kafulani hivi kanapiga injili kakiwa kamebarikiwa na Bwana. Haleluya, haleluya.
Usiwahi kutumia hiyo mipango hiyo. Mipango hiyo ni mibaya, imesababisha kansa kwa watu, imeharibu haribu. Wajua, wakati watu wanapokwenda kinyume na neno la Mungu, lazima uingie kwenye matatizo. Mungu anasema enendeni mkazaane, mkaongezeke na kuijaza nchi, mkaitawale na kuitiisha. Wanadamu na shetani wao wanasema hapana, maisha ni magumu, hebu kwanza sasa msifanye hivyo. Naweza kuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alimkusudia mwanadamu kuwa ni mwanadamu wa kuongezeka. Sema kuongezeka. Sema kuongezeka.
Piga kelele tena, sema kuongezeka. To multiply.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kuongezeka. Kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe.
Changamka mtoto wa Mungu, usikubali maneno hayo. Kama mtu wa Mungu anakubariki, anataka kuongezeka, wewe zaana na kuongezeka na kuijaza nchi. Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tena sasa Rais anasema sasa hamna kisingizio, hata na ada ninafuta. Sasa watoto watasoma nini? Unajua mchungaji, ukizaa watoto wasomi hakuna ada. Wewe watoto tu waje tu walinde warudi shule. Shule ya msingi mpaka sekondari bure. Hasa una kisingizio kingine. Mtoto akishamaliza sekondari, si mwenyewe sasa anaruka mwenyewe kama kinda anaondoka. Atajua yeye mwenyewe atakulaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akasema, waangalieni ndege wa angani, hawapandi wala hawavuni
Wala hawana uchaga, hawana uchanja
sokoni, lakini Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Enyi watu msiokuwa na imani, mlio na imani haba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wengine wanasema mimi sitaki kuzeeka haraka. Anaacha kuzaa eti kwa sababu hataki kuzeeka. Utazeeka tu. Utazeeka tu. The time will tell. Hebu sema hiyo uume kidogo ungenge, the time will tell. Yaani muda utaongea tu. Sasa wewe unakataa kuzaa eti kwa sababu utazeeka. Utazeeka, utazeeka tu hata kama uzai.
Ni aheri uzae uyatimize mapenzi ya Mungu, na ukiondoka mahali hapa uende kukaa kwa Baba. Pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya, haleluya, haleluya.
Mungu akawabarikia. Kwa mpango wa Mungu toka mwanzo alishambariki mwanadamu. Hata ukisoma katika Agano Jipya anasema Mungu ametubariki
kwa baraka
zote. Sema kwa baraka zote. Katika nini? Katika ulimwengu wa roho. Sema katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe popote ulipokaa wewe ni mbarikiwa. Mshike mkono wako mwambie wewe ni mbarikiwa. Mwambie wewe ni mbarikiwa. Mwambie wewe ni mbarikiwa. Wala uhitaji kubarikiwa na mtu mwingine. Wewe ni mbarikiwa. Kwa sababu tumeshabarikiwa katika baraka zote katika ulimwengu wa roho,
na tena tukaketishwa pamoja na mbarikiwa Kristo Yesu. Pale ulipo umeketi pamoja na Kristo Yesu katika ulimwengu wa roho, na ndio maana wewe ni mbarikiwa. Hata kama unajiona sasa huna fedha, wewe ni mbarikiwa. Hata kama unaona huna mtoto, wewe ni mbarikiwa. Hata kama watu wote wanakuchukia, wewe ni mbarikiwa. Endelea kujivunia baraka zote ambazo Mungu ametubariki katika ulimwengu wa roho. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mbarikiwa. Sema mimi nimebarikiwa. Piga kelele, sema mimi nimebarikiwa. Hebu jibariki kidogo, sema nimebarikiwa. Sema nimebarikiwa. Piga kelele, sema nimebarikiwa. Tumebarikiwa kwa baraka zote, sio baraka mbili ama baraka tatu, kwa baraka zote. Maana yake nini? Kwa baraka ya uzazi, kwa baraka ya biashara, kwa baraka ya uchumi, kwa baraka ya elimu, kwa baraka ya biashara, kwa baraka ya kilimo, kwa baraka ya kazi, kwa baraka ya huduma, kwa baraka Ulimwengu wa roho.
Bwana Yesu asifiwe sana.
We are blessed in the
spiritual realm for all blessings.
Baraka zote za roho tumebarikiwa katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Tofauti yetu, kila mmoja sasa anawezaje kuzitoa baraka zake katika ulimwengu wa roho na kuzileta katika ulimwengu wa kawaida. Hapo ndipo tunapotofautiana. Mwingine anaendelea kusema mimi nililaniwa, mimi nina laana ya ukoo, mimi sijui sikusoma, mimi sikufanya nini. Ukiendelea kuangalia hayo mawingu hautavuna, lakini Biblia inasema Mungu ameshakubariki tayari, wewe ni mbarikiwa. Kama unajilani ni wewe, lakini wewe umebarikiwa. Simama juu pale uliporuka juu, sema mimi nimebarikiwa. Woo! Haleluya, haleluya. Sema mimi nimebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani wakati wote hutuambia wewe hujabarikiwa.
Ona, angalia, umebarikiwaje? Kusoma au kusoma? Kuolewa
uolewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Waambie nitaolewa kwa wakati wake, na kama Mungu alinifanya kuwa towashi, achana na mimi. Haleluya, haleluya, haleluya.
Usinyong'onyeti kwa sababu hujaolewa. Kuna vishindo wakati mwingine kwenye ndoa, usicheze.
Mimi sijaolewa, nataka niolewe, nataka niolewe. Unaweza ukaolewa na baada ya wiki moja, mwezi mmoja, miezi mitatu, mwaka, unaanza kujuta kwamba kwa nini niliolewa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Yaani jamaa anakuoa, anakufunga kwamba huwezi kuolewa tena, halafu anasepa, anatoroka, anakuacha ukihangaika na watoto. Wakati mwingine watoto wanalia na wewe unalia, unasema kwa nini niliolewa? Kwa nini hata nilizaa? Bora nijinyonge. Wewe usikimbilie mambo ambayo Mungu hajakufikisha. Mungu atakufikisha kwa wakati wake. Mungu atakupa mtu sahihi kwa wakati wake. Haleluya! Haleluya!
Mimi ni mchungaji, nimesikia mambo mengi. Watu wanaoana tu namna hii, baada ya hapo mwanaume anaanza kulia. Anaanza kulia, anasema baba, yaani kweli ulivyonishauri ningekubali ningekuwa salama. Umekuwaje mwanangu? Oh, yaani nimeoa shetani. Yaani nilikuwa ninakuja kwenye maombi ya mkesha, mke wangu hakubali kuja kwenye maombi. Yaani ukitaka kutoka anakufungia nje, anakaa jikoni na ufunguo.
Yaani mkiona nimerudi nyuma mnioni kwenye maombi, mke wangu. Sasa wewe ulikuwa unaomba, baba nipe mke nitasikia raha. Sasa una raha. Ulikuwa unaomba, huwezi kuomba tena. Ukitaka kutoka ambia hapana, wewe umenioa hujanileta hapa kula tu vitumbua, una kazi unayotakiwa ifanye, kaa hapa hapa.
Unatoka macho na unatoa macho,
utatoa macho mpaka yatoke, hautoki hapa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Kulikuwa na mtumishi mmoja wa Mungu alioa.
Oh, naoa, naoa, naoa,
akaoa. We. Akakutana na mtu sijui alikuwa hey. Yaani hasa hata QCQ na yaani ni usiku mzima.
Hey. Hey. Akajitahidi wiki ya kwanza, mwezi wa kwanza, hey, ni hivyo hivyo.
Akarudi kwenye kongamano la Pasaka yuko hivi kichwa.
Mama akamuita, wewe njoo hapa.
Unaumwa nini?
Sema mama, naomba mnisaidie. Huyu mwenzangu sijui ni jini ama ni mwanadamu sijui.
Sio hadithi, sema sio hadithi.
Nini?
Mama.
Niseme nini? Yani naona aibu, lakini inabidi tu mama yangu niseme. Yani ni usiku mzima ulali kila siku sasa, yani nimechoka. Natamani hata kujiua. Mama akamuita yule mama. Akamwambia, tumesikia habari zako. Tumesikia habari zako. Kama ukiendelea hivi, utatujua si ni nani. Huwezi ukamfanyia mtu huyu namna hii. Yaani nataka nipate taarifa kwamba umeacha mchezo wa kijinga. Baadaye akaenda kakamuuliza, unaenda kunishtaki sasa ndio itakuwaje? Asema itakuwaje, nimpigie simu? Acha, acha, acha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe acha bwana, wewe subiri kwa wakati wako. Unaweza kukumbana na shetani njiani, ukawa ni mtu wa majuto. Alikuwa anafunga mkanda vizuri, amekuja mkanda anapigwa unazunguka mpaka huku, masikio yamebaki hivi. Na kijidetwa sijui nini, ambia kanakasirika. Wiki nzima hawasemeshani. Wiki nzima. Wewe hujui maandiko. Hujui maandiko yanavyosema. Yanasema msinyimane. Kwa nini? Sitaki hata hey. Hey. Unatamani kuolewa, unatamani unalia eti oh, mimi nioe. Unaweza ukaangukia pabaya. Vijana wengi hapa mimi nilikuwa najua hapo waombaji hapa, akishaoa tu haji kwenye maombi, hamna mkesha wala nini. Kwani uongo? Sasa ni vigumu tu kuwataja hapa fulani fulani simama, lakini kabla hawajaoa walikuwa yani kwenye mkesha, Bwana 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 Bwana, kwa jina la Yesu, Bwana Bwana. Tangu walivyooa wanapigwa nani kama akawa ni mguuni, ukiruka na rudi, naenda wapi? Kaa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Na ninakushauri umlilie Bwana ili ukuolewa uolewe na mtu wa Mungu, ili ukioa uolewe na mtu wa Mungu ambaye atakusaidia kwenda mbinguni na si kukusaidia kukurudisha nyuma. Ulikuwa umepiga hatua, sasa unarudishwa nyuma. Haleluya, haleluya.
Sasa usije kuniuliza ni nani. Wewe sema tu nina meza. Sema nina meza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wako watu walipooa tu wakaanza kujuta. Ila sasa tayari tushamstabilize yule dada. Amekaa vizuri. Vipi sasa mchungaji, masumbuko hayapo? Baba sasa hivi yani ni bustani ya Edeni. Mambo mazuri. Haleluya! Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Wakina dada nao hivyo hivyo, unaweza kuolewa na kijamaa. Yaani sasa kumbe umekutana na kabisa na nani na subiani. Hakataki ndugu, hakataki mtu yeyote. Ndugu zako tu akija namna hii kana kasirika. Sasa na wewe maskini labda ni mtu una upendo na watu. Sasa akataki wageni. Ikaa tu namna hii kula labda na kaka yako amekutembelea, akitoka hivi. Sasa hivi wewe kweli yule ni kaka yako kiukweli? Kwa nini unaniuliza hivi? Sasa ni hivyo kwa tunaona mnaangaliana macho, hapana. Sitaki kumuona huyo kaka hapa.
Kijabaki choyo.
Na acha. Kuna watu wachoyo dunia hii. Yaani ndugu zako akija, jamaa hatoi hela ya nyama. Anakupa hela ya nani, ya kisamvu.
Tumeshakula mno samaki. Na heri tule kisamvu. Kisamvu mgeni wangu nani, ndugu yangu, mume wangu, wakati kuna wageni wamekuja. Sasa yani wageni ndio waje kutupangia kwetu. Mimi ndio mwanaume, ndio kichwa cha nyumba hii. Nikisema tule kisamvu mtakula, nikisema tule dagaa mtakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni shida, sema ni shida. Yule mchungaji yule usiku kucha kwanza kalichukua simu yake kama mama kale. Kalichukua simu yake kakaanza kumuuliza huyu ni nani? Yaani kakapekua, toa password. Haya, simu zote za wanawake, huyu ni nani? Huyu ni dada moja yuko makao makuu, alikuwa ni mwana maombi mwenzangu. Futa. Kanafuta. Huyu ni nani? Huyu ni nani? Huyu sijui tulisoma naye, tulikutana Dar es Salaam nilivyokuwa nimeenda kuniliitwa na askofu huko. Futa. Huyu ni nani? Ilibaki mle sijui simu ya mama askofu tu. Yaani wanawake zingine zote futa. Kuna sitaki kuwasiliana na watu hapa. Saizi umeshaoa. Umeoa alafu na simu za wanawake za nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuoana sio utumwa. Sema kuoana sio utumwa. Biblia inaposema mwanaume atamtawala mke wake, haimaanishi kumfanya mtumwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haimaanishi kumfanya mtumwa. Na unaweza ukamfanya mtu mtumwa kwa muda fulani. Unafika mahali fulani anafyatuka anasema enough is kila mtu atembee. Anagoma. Hata paka ukimpiga kabisa ukambana kwenye kona, ujiangalie. Akiona umembana kabisa, huwa anafanya anakukwaruza makucha, anapita, anakuacha unatoka damu, anakimbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa usitake baraka ambazo bado hazijafika wakati. Wewe kama hujaolewa endelea kumfurahia Bwana. Paulo mtume anasema tena wale ambao hawajaoa, ninawashauri wasioe kabisa. Paulo mtume sijui nani alioga kidogo alafu akaacha, sijui kwa nini asioe kabisa, kwa sababu anajipunguzia matatizo. Maana aliyeoa anamtumikia mwanamke na aliyeolewa anamtumikia nani? Mume wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe furahia vile Mungu amekupa neema ya kukaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ujue pale ulipo wewe ni nani? Ni mbarikiwa. Sema mimi ni mbarikiwa. Sema mimi ni mbarikiwa. Sasa ni namna gani tunaweza kutoa baraka zetu kutoka katika ulimwengu wa roho tukazirudisha mwilini? Hiyo ndio tofauti yetu. Mwingine anatumia ulimi wake kuendelea kujilani mwenyewe. Mimi sikusoma, mimi sina mtaji wa biashara, mimi sina mjomba serikalini, mimi sijuani na mtu. Kujuana na mtu wa nini? Wewe unajuana na mbingu, endelea kujuana na mbingu. Mbingu zitakutambulisha kwa wanadamu, mbingu zitakutambulisha kwenye biashara, mbingu zitakutangulia kokote uendapo. Biblia inasema macho ya Mungu huzunguka zunguka duniani kote akitafuta kujionyesha ni mwenye nguvu kwa wale wamchao. Haleluya! Haleluya. Mimi nishawahi kuhudumiwa na Mwarabu, Mwarabu kule nani? Muislamu Mwarabu Kenya. Nimefika Nairobi namuita askofu aje anichukue. Alikuwa anakaa nyuma ya airport huko. Akasema, ndugu yangu, kuja kukuchukua ni vigumu mno. Yaani ni hatari kwangu, na kuomba tu ulale na kesho nitakuwa. Nikamwambia nina shilingi 150 tu hapa ya Kenya, haitoshi hoteli. Akasema yani sina namna ya kukusaidia mtu wa Mungu, nakusihi sana wewe, nilale wapi? Akakata na simu. Na takrimu imeondoka, ilikuwa inaenda Kampala, pia imeondoka, nikaachwa Nairobi kwenye hoteli ya Mwarabu huyo mmoja.
Akasema ninalala wapi sasa? Na walikuwa wamesubiri tutakrimu gari la mwisho wafunge hoteli karibu saa 6 sijui. Nikamweleza baada ya kukaribia leo, nikamfuata nikamwambia mimi ni mtumishi wa Mungu, nimekuja hapa kwenye kongamano, lakini mwenyeji wangu ameshindwa kuja kunichukua sasa, na hapa nina shilingi 150. Unaweza ukaangalia namna yote ya kunihifadhi? Amepiga kilemba chake hivi. Wewe piga kilemba lakini utanipa pa kulala. Shetani mkuu. Haleluya! Nikaomba kwanza pale kimya kimya, nimaliza kunywa chai yangu nikamfuata. Unanipa pa kulala unipi? Akasema kwani una shilingi ngapi? Nikasema shilingi 150. Nasema basi subiri subiri tukifunga alafu nitakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akikutangulia kokote utasaidiwa tu. Bwana Yesu asifiwe. Hey. Usije ukakaa na mtu ambaye anakuwa kama Godfather, yani yeye ndo Mungu. Hapana. Haikubaliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Wako watu hata hapa kanisani wanataka wenyewe waone miungu. Hapana. Wewe sio Mungu, wewe ni mwanadamu, tumekuja kuabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hao ni kama miungu, akikuomba kitu ukimnyima amekasirika. Sasa wewe ni Mungu wangu. Mbona nadhiri umeweka? Mnafiki tu. Unaomba nauli nikunyime afu nimekuwa mnafiki kwa sababu nimetoa nadhiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nauli sikupi na mbinguni ninaenda na nadhiri ninaweka. Wewe sio Mungu. Sema wewe sio Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mtu anamna ukishamuona namna kaa naye pembeni. Yaani Biblia inasema kaa na dhambi ile kuzingayo kwa nini? Ukishaona ni mtu tu mwenye manunguniko mtu, kaa naye mbali. Hata ukimwona tu ameingia amekaa wapi, nawe kakae kwingine. Msije mkakwazana bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu alikusudia kumbariki mwanadamu toka mwanzo. Na ndio maana sisi tayari tumeshafanya nini? Tumeshabarikiwa. Ni wewe kutoa baraka za Mungu tu na kuzitumia. Hicho ndicho kilichobaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa nini watu wengi hatutembei na baraka za Mungu? Ni kwa sababu hata baada ya kuokoka kuna mambo ambayo tunayafanya yasiyomfurahisha Mungu. Sema mambo yasiyomfurahisha Mungu. Sema mambo yasiyomfurahisha Mungu. Kwa mfano Mungu anasema jamani, mje mniabudu. Njooni Jumapili mfanye nini? Mniabudu. Njooni Ijumaa tujifunze neno la Mungu, mnisikilize sauti. Kwa sababu sisi ni mawakili tu, ni Mungu ndio anataka tuje tumsikilize. Sisi ni vipazia sauti tu, ni maspika, tutasaidiana na maspika, lakini tunanena neno la Mungu. Lakini mtu anakataa. Anakataa. Anadharau. Biblia inasema mtu anayenidharau yeye naye atahesabiwa kuwa sio nini? Sio kitu. Sasa usitafute Mungu akuhesabu kuwa wewe sio kitu. Akisha kuhesabu wewe sio kitu, kila mtu tu anakuona wewe huna maana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anayenidharau na yeye atahesabika kuwa sio nini? Sio kitu. Hata ukiomba wala hasikii. Ukilia lia mpaka machozi yakauke. Unalia mpaka machozi yanakauka, hakuna jibu. Kwa sababu gani? Kumheshimu Mungu. Kumheshimu Mungu. Yaani Mungu akupe siku 5, anakuomba siku moja tu, alafu na siku nyingine kidogo, labda saa moja au mawili, unasema nina kazi nyingi. Ulivyokuwa huna fedha, yaani ulikuwa una deki. Yaani tukija tu hapa, nimedeki pote hapa mchungaji, na viti nimepanga mimi. Oh, Mungu akubariki sana. Kumbe ilikuwa si kwa moyo, ulikuwa unamtumia Mungu kama sururu ya kukubariki. Sasa umebarikiwa, umepata kazi, udeki tena. Acha kudeki, hata kanisani hauji. Hauji. Hauji.
Hebu angalie jirani yako, mwambie Ijumaa huu unakuwa wapi wewe? Muulize Ijumaa huu unakuwa wapi mpendwa? Ama ndio dharau zenyewe hizo? Wakenya wanasema au ni madharau. Madharau hayo. Unakuwa wapi? Ama ndio madharau hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ni kitu hatari. It's a dangerous thing, especially for those who are saved. Kwa mtu mpagani wala haina shida. Yeye hata kama haja asije, yeye ashaga hukumiwa mpaka atakapotolewa huko. Lakini wewe uliokoka, unapoonyesha kutokumheshimu Mungu ni kitu cha hatari sana kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ulipokuwa una duka ulimlilia Mungu, nipe duka. Amekupa duka. Sasa duka limekutenga naye. Wewe unadhani kwa nini watu wengi hatubarikiwi? Kwa nini? Oh Bwana nipe gari. Haya, gari hilo hapo. Yaani nikipata gari mimi nitakuwa na wahi mno, hata kama ibada ikiisha usiku, kwa sababu nina gari wala hamna matatizo. Lakini wapi? Maana mwanadamu ana matatizo. Unapewa gari na wewe ndio unakuwa wa kwanza kuondoka na gari lako. Unakuja umechelewa wa mwisho na ndio wa kwanza kuondoka. Si kuna watu wa namna hiyo hapo wanaona tu. Sijui ni njaa, sijui ni ndio madharau. Yaani ibada bado inaendelea, unaona kipikipiki twe, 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 yuko huko anakata kona kwenye ukuta. Sasa Mungu amekupa tu kipikipiki, unaona dharau. Ukipewa BMW utakuwaje? Unapata V8 new model milioni 400, unaitoa na makaratasi wewe mwenyewe. Tutakuona unakuja kwenye mazoezi ya sifa kweli? Huwezi. Huwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kukuona ukija kwenye kufunga eti tumefunga tuna njaa. Yaani niwe na njaa wakati na bilioni 2 benki. Bilioni 2 ni nini? Si ni makaratasi tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bilioni 2 ni makaratasi ambayo tu wanadamu wamekubaliana kwamba ukiwa na haya makaratasi ya aina hii wewe una bilioni 2. Na utajua ni makaratasi siku ukilala. Huondoki nayo. Wanaweza watu wakakupamba pamba tu na nini. Wajua alikuwa anapenda kasuti gani askofu? Haya na kenyewe tumwekee. Alikuwa anapenda katai ka rangi gani? Na kenyewe tumwekee. Na viatu vile vile alikuwa anapenda. Alikuwa vaivai saa tumwekee na yenyewe tena tununue ya dhahabu. Hasa hela zako hazimalizi, zinabaki tu. Mwisho wa siku leta kamba. Wewe angalia huko. Jeneza linashuka chini. Limekaa vizuri, haya safi. Leta koleo la mshanga. Ulitoka kwenye udongo. Utarudi huko huko. Umemalizia hapo. Watu wanaanza hivi. Alikuwa na account na Exim. Hebu leteni kwanza akaunti zake hapa zote. Wewe ndio ulikuwa unapeleka hela benki. Ulikuwa unapeleka benki gani? Haya, tafuteni huko kwenye mifuko. Angalia kwenye mabegi. Ah, tumeona benki tatu. Leta na nyingine. Sote wanakimbia haraka, bwana huyu mtu amekufa, amekufa, hela zisichukuliwe. Haraka haraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na ole wako wengine wakijua password. Kuna kijana mmoja alijua password ya baba yake, swali mtuma kwenda kuchukua hela. We hey. Baba alivyolala tu akazipiga zote pia. Milioni 170 akatembea nazo. Wanaenda kuangalia hivi, zimebaki sijui elfu ngapi. Hazipo zote. Kumlani au mlani, sasa kumlani mwanangu tena nimejiangamiza mwenyewe. Sasa kumlani si kumlani, basi ni kulia si kulia, kucheka si kucheka, basi kumhurumia si kumhurumia. Yani unabaki tu uko katikati. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mtafute Bwana muumba wako siku za ujana wako, kabla zijaja siku mbaya ambazo utasema sina furaha katika hizo. Wakati Bwana anakupa uzima, mtumikie Mungu na mheshimu katika mambo yake, usiweze kuvutwa na mambo.
Kuna nuru gizani.
Kuna nuru gizani.
Shida gani?
Nasumbuliwa na uzazi.
Ulikuwa unasumbuliwa na uzazi.
Ndiyo.
Bwana amekufungua leo. Baba waweza.
Kuna nuru gizani.
Mimi macho yananipa shida.
Macho yana shida.
Macho yananipa shida, alafu kichwa kinawaka moto sana sehemu hii kuja hivi.
Kuna nuru gizani.
Kifua kinaniuma.
Saizi unajisikiaje?
Sasa hivi najisikia vizuri.
Baba waweza, uzima ulioweka ndani ya binti huyu na kusiutunze katika jina la Yesu. Amen. Teketeza Bwana. Teketeza sasa. Teketeza sasa. Teketeza sasa. Teketeza sasa. Teketeza aliyeng'ang'ania kwenye kichwa hiki. Aliyeng'ang'ania kwenye kichwa.
Kuna nuru gizani ni kipindi cha mtumishi wa Mungu Askofu Laurent Magike wa huduma ya Living Water International Ministry. Kupitia kipindi hiki utajifunza namna ya kumpokea Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yako, kuijua njia sahihi ya wokovu. Kupitia kipindi hiki utabadili maisha yako. Watu wengi wamefunguliwa na vifungo walivyofungwa na wachawi na waganga, majini na mapepo. Ni kipindi kinachoongozwa na mtumishi wa Mungu anayetumiwa na Mungu kwa ishara, miujiza na matendo makuu, Askofu Laurent Magike wa huduma ya Living Water International Ministry yenye makao yake makuu Kiseke A jijini Mwanza, Tanzania. Kuna nuru gizani, there is a light in the darkness. Kwa msaada zaidi wasiliana nasi kwa namba 0767382585 au tembelea kwenye ukurasa wa Facebook Laurent Magike, Instagram Bishop Nukta Magike, YouTube Living Water Plus.
Nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana anapendeza. Nimemuona